Mje vipenzi vyangu, mje wapendwa wangu ni wapendao, mje kumekucha, time ya umbea, umbea ni afya. Mje mchangamshe afya ya akili, mchangamshe ubongo. Mje vipenzi vyangu, nisipokuja kuwaletea umbea sioni raha. Na nyinyi nisipowaona hapa kucomment, kushare, kulike, kusubscribe, kugusa alama ya kengele, sioni raha. Kama ni mgeni wa peji yangu, karibu, hakikisha una share, una like, una comment, unagusa alama ya kengele ili ninapoposti video tu iwe wa kwanza wewe kukufikia. Unajua bwana, kinapopostiwa kitu alafu kikawa wewe ndo wa kwanza kukufikia, inakuwa raha sana. Alafu sasa hivi sasa basi tunapoelekea jamani, nitakuwa nagawa vocha za bure kwa wale wa kwanza ku like, kwa wale wa kwanza ku comment. Kuanzia kesho video nitakazopandisha kesho, ikifika kesho saa 1 jioni, saa 1 usiku, vipenzi vyangu wote, hubarangu, habiti wangu, nikipandisha video, ukiona saa 1 kamili nimepandisha video, hakikisha unawahi, unakuwa wa kwanza, una like. Watu 15 wa kwanza kesho mtapata vocha. Watu 15 wa kwanza kesho mtapata vocha. Mnaoendelea, ina maana unatakiwa uwahi ili uwe wa kwanza. Mtapata vocha kesho za 2000 mbili, kuna watakaopata za 3000, kuna watakaopata za 500 mpaka za 5000. Kila mtu na bahati yake. Kwa hiyo ukijijua wewe wa kwanza, kisha tu nikiposti video tu umeiwahi, umelike hapo, umecomment, wewe ni wa kwanza, basi utajinyakulia vocha yako. Video nitakayopandisha kesho saa 1 jioni itakuwa na vocha kwa ajili ya watu wangu wa YouTube. Jinsi gani vile na wajali waambia wenzangu nawapenda, nanunua vocha kwa ajili yenu kesho. Kwa mkae standby. Wa kwanza, hakikisha wewe wa kwanza upate vocha yako, na ukiipata sitaki mbambamba, unasema, una comment nimeipata. Tunaanza na mwendo huo kuanzia kesho. Tunawakata vilimilimi wale wambea wasiopenda maendeleo ya watu, halafu wale wambea fake. Sisi ni wambea OG, tushavuka huko. Basi bwana, twendeni na Chris Brown. Basi unaambiwa bwana, jana Instagram ilikuwa ya moto sana. Jana Instagram watu walikanyagana sana. Jana Instagram watu walitaka kupigana kwa shindo. Walitaka kupigana kwa shindo. Walitaka kupigana kwa shindo. Kisa nini? Kisa ni Chris Brown. Ushawahi kuona ngumi za mtandaoni wewe? Basi ndo zilikuwa jana hapo Instagram. Mimi kuna siku nyuma, ukipitia kwenye video za nyuma, niliwahi kuja hapa, nilisema, unajua si watu wengine bwana tuko kama watabiri bwana. Nikasemaje kakaangu, Simba la Masimba, siku so nyingi, Chris Brown bwana atafanya balaa. Watu mkaja juu. Haki ya Mungu, natamani nirudishe ile video. Mkaja juu mkanichamba, wewe subutu. Hivi Chris Brown unafikiri anamjua Diamond? Chris Brown ni msanii wa dunia. Hamjui Diamond. Chris Brown ni mtu mkubwa, utamfananisha na Diamond wenu? Sijui ni. Nikawaambia jamani, kaka yetu Diamond anaipeperusha bendera. Kwani Chris Brown kina nani? Diamond ni nani? Chris Brown katokea wapi? Katokea kwenye mziki. Na ameanza mziki tu na kujulikana vup kama mvua au jua. No, ni kwamba ameanza mziki akiwa mchanga mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo na Diamond naye ni hivyo hivyo. Nyinyi nini nyinyi, tulieni muone, mkanibishia, mlinichamba hapa, mkanisema, mkaongea Diamond nini. Jamani, kiukweli twende mbele na turudi nyuma. Nikawaambia kabisa mimi sina timu. Mnavyoniona madam, mimi sina timu. Yaani niko hivi madam Mipasho hivi hivi peke yangu, sina timu. Sina timu Diamond, sina timu Kiba, sina sijui timu Konde. No, sina timu mimi yoyote namuongelea. Mimi ni semaji wa wote, msemaji wa wote. Ushanielewa? Lakini mkanichamba, mkaongea, wewe Chris Brown, wewe ngoja tuone, subutu. Kuna mtu mmoja aliniambia Chris Brown akifanya nyimbo na Diamond au akifanya chochote, hata challenge ya Diamond hata nini, we mimi naama huu mji, si unafanya fanya haya. Upo shabiki yangu wa YouTube, naomba uame mji kama ahadi yako ulivyoiweka. Ondoka kabisa, nenda kijijini kwenu Kombwinde, kalime, kachakae, kapauke huko, ukirudi huku umepauka kama umemwagiwa vumbi la lami. Basi bwana, mkanichamba kwelikweli, mkanisema kwelikweli. Mi nikasema okay, anyway, ngoja niache. Bwana, mwezi haujaisha, mwezi huu wa 6 niliongea kwenye hiyo video, matokeo yake ndo hayo yametokea. Chris Brown bwana ameipenda Komasava ya Diamond, akaichukua akaifanyia challenge.
Sijui mnanielewa. Akaifanyia challenge, akaposti kwenye TikTok yake account. Mimi nilivyopata tu umbea, nilikuwa zangu niko bize bize, naambiwa Chris ameposti challenge ya Komasava TikTok. Nikaingia nikaangalie kwanza nihakikishe ni Chris Brown mwenyewe ama ni Chris wa Kibaigwa, asije akawa Chris wa Mbagala Kuu wa Kibonde Maji, tukajua wenyewe kuingia bwana, naenda kuangalia kweli Chris Brown mwenyewe kafanya challenge ya Komasava na akaiposti. Jamani, Diamond anapiga hatua, anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tuende mbele na kurudi nyuma. Diamond anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania, afu wote wengine mnafuatia nyuma. Hiyo mkubali, mkatae, msipinge, mfanye choyo, mfanye long'onzo, mfanye nini. Chris Brown nani, Diamond anaipeperusha bendera ya Tanzania. Sijui mnanielewa. Basi bwana, unaona mambo yakawa ndo kama hivyo. Akaposti akaweka. Baada ya kuweka, Diamond akachukua akaposti Instagram page yake, watu wengine na watu wengine, baadhi ya mastaa na wengine wakampongeza Diamond kwa hatua kubwa ya mpaka msanii wa dunia Chris Brown kufanya challenge ya nyimbo yake. Wasanii wengi walimpongeza na watu wa kawaida wakampongeza, lakini yakazuka maneno kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakaanza kuongea umu, watu wakaanza maneno kibao kwamba wengine wakaanza sasa Chris Brown wenyewe wakati wa Mbeya tushaview, tushaona akaunti zake zote Instagram, TikTok, ni yeye mwenyewe official Chris, sio feki, sijui mnanielewa. Lakini maneno yalianza kwenye mitandao ya kijamii kama kina Mwijaku, baadhi ya mastaa wengi walimpongeza, labda baadhi, hakuna star ambaye alomkanyagia Diamond, labda ni Mwijaku, mimi ndo nimemuona. Mwijaku bwana ana roho mbaya, Mwijaku ana roho nyeusi kama sura yake. Akasema oh, Mwambino sijui nini yote yao mpaka Chris Brown nakutafuta mimi ndo sababu mimi niliwahi kukutabiria, umemtabiria fyoko, umemtabiria ufyolo, hebu kwenda huko tupishe sipie. Basi unaona, kwa hiyo kimekwenda kikarudi kikawa hivi kikawa vile, mshanielewa eh? Kikawa vile kikarudi kikawa vile. Mlimtabiria nini? Ulimtabiria nini wewe Mwijaku, wewe mwenye pala, wewe kama jiwe wewe, mbona unakuwa hivyo Mwijaku, wewe unakuwa una roho mbaya. Basi Mwijaku kaleta roho mbaya yake Instagram. Lakini pia baadhi ya watu jana Instagram kulikuwa patoshi, comment za watu zilikuwa ni nyingi. Watu wakasema leo inabidi tumtagi sana Chris Brown, tu comment sana, tumtagi, tu comment sana mpaka ajue kwamba mwamba amefanyaje, ameakanyaga. Basi wengine wenye roho mbaya ndo kama hao. Huyo jamaa anaitwa nani sijui Travis Media sijui Travis Media akasema mbona Davido wa Nigeria anafanya sana naniliu na Chris Brown, collab na Chris Brown sijui lakini anaona kitu cha kawaida. Jinako walawala akamjibu amia Nigeria mzee. Kama unaona Chris anafanya Nigeria na wasanii wa Nigeria ni kawaida anafanya nao collab, basi na wewe amia Nigeria. Hiyo ni roho mbaya. Yaani hiyo ni roho mbaya. Kwa sababu ukiona mwenzio kapiga hatua, mpongeze kwa hatua aliyopiga. Usilete roho ngonzo, roho ya korosho, roho ya chuki. Haya, pia Komasava bwana, ile challenge aliyofanya Chris Brown ikampa followers 300,000. Chris Brown alikuwa na followers 8,400,000. Lakini mpaka hivi sasa ninavyopandisha hii video Chris Brown ana followers 8,700,000. Ina maana wameongezeka followers 300,000. Mimi nimekwenda kwenye akaunti yake nimeangalia ya before nimeiona na sasa hivi nimeiona. Kwa Chris bwana ameongeza followers kama 300,000 na bado followers wanazidi kumiminika, watamiminika zaidi ya hapo. Kwa hiyo pia mwamba bwana ni sababu mojawapo ya kuzidi kuongezeka followers. Haya, wakapita watu wengine wakawa ndo hivyo. Chris Brown sasa hivi kawa kawaida sana. Angalia hata kwenye wasanii wanaongoza Spotify ameshika nafasi ya 23 duniani. Oya, Mbosso akamjibu kama wa kawaida, akamshike tako basi. Iko hivyo. Wewe si unamuona Chris Brown wa kawaida, kamshike tako. Kwa mambo yalikuwa magumu sana Instagram, watu walikanyagana sana, watu walitaka kupigana ngumi Instagram kwa maneno. Mambo yalikuwa ni mengi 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 kupindukia. Watu humo, yani jana comment za watu wenye chuki walionyesha chuki zao, wenye upendo walionyesha upendo wao, wenye kumpongeza Diamond walimpongeza, wakampongeza sana, kina Zuchu, kina Jux, karibia wasanii wengi, kina Jay Melody, Wasanii karibia wengi sana jana walimpongeza Diamond, ikiwemo Harmonize. Harmonize pia alitia neno, alifanyiwa Harmonize ametia neno leo asubuhi wakati Clouds kuna interview alikuwa anamfanyia, akasema ni hatua nzuri blow aliyopiga. Kwa